Mfugaji wa kuku, leo nataka nikuambie chanzo hasa cha magonjwa ya kuku. Wewe mfugaji wa kuku wa mayai layers, mfugaji wa kuku wa nyama broilers, na mfugaji wa kuku chotara. Changamoto kubwa sana inayosumbua wafugaji hawa ni magonjwa, na asilimia kubwa mpaka 80% ya magonjwa yanatokana na uchafu, na uchafu wenyewe unatokana na tabia ya kuku. Mfano, kuku akimaliza kula chakula akishiba, mara nyingi huwa anaenda kujisaidia kwenye chakula au anajisaidia kwenye maji hayo aliyokunywa, hasa kwa ule mfumo wa kufugia chini, deep litter. Leo nataka nikuambie njia kuu tano za kuzuia magonjwa ya kuku. Moja, kwa sababu magonjwa mengi ya kuku yanatokana na uchafu, kwa hiyo wewe mfugaji unatakiwa uwe msafi. Na usafi tunaoongelea hapa ni usafi wa kwako wewe binafsi, usafi wa mazingira yanayozunguka banda lako, na usafi wa vyombo wanavyotumia kuku kulia chakula, kunywea maji.
Tunaanza za chini. Nasafisha kwanza za chini. Nikishafanya za chini, kwa hiyo nikichomoa nachomeka, nasafisha.
Lakini usafi wa mwisho ni yale maji yenyewe na chakula unachowapa kuku. Kwa hiyo ukiweza kuwa msafi na vitu vyote ukaviorganize vizuri vikakaa sawa sawa, hapo utakuwa umepunguza magonjwa kwa asilimia kubwa. Jambo la pili linaloweza kuzuia magonjwa ya kuku ni kuzingatia ratiba za chanjo. Chanjo zote ujue ni chanjo gani unawapa kuku akifikisha siku 7, ikiwa ni Newcastle, siku 14 uwape Gumboro, siku 21 urudie Newcastle, na siku 28 uwape tena Newcastle, na hapo ujiandae kuwachanja ndui. Ukizingatia chanjo, basi hapo utapunguza pia uwezekano wa kuku wako kupata magonjwa ya mlipuko. Lakini jambo la tatu la muhimu ili kuzuia kuku wako wasiugue ni kuwekeza kwenye miundombinu rafiki ya ufugaji wa kuku. Hasa moja, ujenge banda bora, banda zuri lenye uwezo wa kutunza au idadi ya kuku unaotaka kufuga, lakini hilo banda liingize mwanga safi, liingize hewa na pia liwe ni kavu muda wote. Na katika miundombinu hapo basi usizoee kufugia kuku chini, kwa sababu chini ndio kuna magonjwa mengi sana ya kuku. Zoea kufugia kuku wako kwa kutumia vichanja au wengine wanatumia cage. Na cage zipo za aina mbalimbali. Kuna cage za Mchina, kuna local cage, kuna economy cage. Hizo zote zinafaa kufuga kuku kutokana na uwezo wako ulionao. Na sisi Mkulima Smart, sisi tunakushauri utumie economy chicken cage hizi za Mkulima Smart, kwa sababu zitakupa faida nyingi zaidi na zitakuwa rafiki sana kwa kuku. Jambo la nne la kuzuia magonjwa ya kuku, moja, uwape chakula bora chenye viinilishe vyote muhimu. Hapo kuku wako atajenga mwili imara, ataimarisha kinga ya mwili wake na atakuwa ni kuku hata ugonjwa ukija anaweza akaistahimili huo ugonjwa na akaishi akaendelea kukuletea matokeo mazuri. Lakini jambo la mwisho ambalo ni la umuhimu zaidi ni kwako wewe mfugaji, ni lazima uwe na utaratibu mzuri shambani kwako, hasa uwe na ratiba ya kuwapa chakula kwa muda ule ule kila siku ili kupunguza stress. Lakini jambo la pili, uwe na usimamizi mzuri. Kama umeajiri vijana, basi wawe ni vijana wanaojituma, vijana wanaopenda hiyo kazi ili waweze kufanya kazi vizuri, wahudumie kuku wako vizuri. Hapo utapata matokeo kwa sababu utazuia magonjwa. Lakini namba mbili, kuku wako watakuwa ni kuku wenye afya njema. Kama ni wa mayai, basi watataga mayai walau kuanzia 80% na kuendelea. Mwisho, wewe mtazamaji, ukitaka huduma bora, mafunzo ya ufugaji bora wa kuku, cage hizi economy chicken cage, lakini pia na ushauri mbalimbali, usisite kutupigia kwa hizo namba zinazoonekana chini ya video hii. Tunakutakia siku njema na bye bye.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.